Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'in. Amma ba'du. Inshallah bado tunaendelea na darasa zetu. Na tutazungumzia majina matatu lakini yenye faida kubwa sana. Majina matatu yenye faida kubwa sana. Majina hayo matatu ni Qatmir, Tarsuq na Barahati. Qatmir, Tarsuq na Barahati. Haya ni majina matatu yana faida kubwa sana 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 sana. Faida mojawapo, mfano mtu akayasema Qatmir, Tarsuq, Tarsuqil, wanasema Qatmir, Tarsuqil na Barahatihi. Ukasema Qatmir, Tarsuqil na Barahatihi. Kwa mfano ukatia manuizo ya majambo yako ya kuvuta riziki, basi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu riziki zako zitavutwa kwa wepesi sana na kwa haraka, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Ukafanya uradi huo mara 313, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu wewe riziki zako zitakuwa nyepesi, utazipata riziki kwa wepesi sana, yani riziki zitavutwa kwa wepesi. Lakini ukiwa na haja ya jambo lako lolote lile, basi sema kwa idadi hiyo hiyo ya mara 313, basi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu utapata au utakidhiwa ile haja yako ambayo unaihitajia. Ile haja yako ambayo unaihitajia itakidhiwa ukiwa na haja yako. Lakini vile vile ukiwa una swala la masuala ya mahusiano, labda kuna faraka au kuna shida kwenye mahusiano, basi isome mara 100 huku unatia manuizo. Kila baada ya mara 10 unasema kile ambacho nakihitaji, kwamba nahitaji mimi na fulani niwe vizuri, niwe hivi na hivi. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jambo lako hilo litakuwa. Yaani kama mtu alikukimbia au alikuadaa au alikuacha, basi atarudi katika mstari ulionyooka kwa majina hayo kuyatamka: Tarsuqil, Qatmir na Barahatihi. Unaweza kuanza lolote katika hilo kulisema, ukaanza Barahatihi, Tarsuqil, Qatmir, au kaanza Qatmir, Tarsuqil, Barahatihi, au Tarsuqil, Qatmir na Barahatihi, ukasoma kwa namna yoyote ile, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hayo majambo tuliyosema utayafanikisha. Lakini ukilisema kwa idadi kubwa, ukaamka usiku ukalisema kwa idadi kubwa ya mara 1000, unaambiwa shida yoyote uliokuwa nayo, hata kama upo jela umefungwa, basi utaachiwa. Ukitia manuizo yako, hata kama upo jela umefungwa kwa jambo lolote au una mitihani yoyote, basi ukisema kwa idadi kubwa 1000, jambo lako litakaa vizuri kabisa kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni majina ya kiruhani lakini yana siri kubwa sana. Majina haya ni ya kiruhani lakini yana siri kubwa sana sana sana, lakini humrudisha mtu katika mfumo wake mzuri wa Mwenyezi Mungu. Maana tumeumbwa na Mwenyezi Mungu kumwabudu yeye. Ukiyasema au ukiwa unatamka miradi ya majina haya, basi zitakurudisha katika ibada. Maana yake kwamba utakuwa ni mtu wa kumtii Mwenyezi Mungu, hautakuwa mtu wa kumwasi asi Mwenyezi Mungu, kwa kuwa ukiwa unadumu na kufanya nyiradi kama hizi inshallah. Allahu wa rasuluhu alam. Wassalamu alaikum wa ila liqai fil marrati al-ukhra wa antum bikhair.